Muulize huyo aliyeoa, kwa nini umeoa? Muulize huyo aliyeolewa, kwa nini umeolewa? Nini maana ya ndoa? Nini maana ya ndoa? Waja wa Allah, ndoa maana yake aqdu tazwij baina rajulin wa imra'a fi buyuti rijalu an-nisa'u, ndani ya manyumba ya wanaume kuna wanawake. Ukitaka kuoa usimtizame huyo mwanamke ambaye unataka kuoa, tizama baba yake ya huyo mwanamke, tabia zake zikoje? Tizama wakaka zake wa huyu mwanamke wakoje? Ikiwa baba na wakaka zake wako sawa, tabia zao ziko sawa, ni watu wa msikitini, ni watu wa madarasa, muoe huyu binti, muoe huyo, kama hautojuta. Ndugu yangu, usijichanganye, anavaa niqabu, anavaa jilbabi, hapana. Ogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mithaqan ghaliza. Ndugu zangu Waislamu, leo vijana ukimuuliza kwa nini hauowi, anakwambia hata wenye wako ndani ya ndoa wanalia, wanajuta, hakuna wanachotushinda. Hivyo hivyo hata binti ukimuuliza kwa nini unaolewa, kwa nini hauolewi, anakwambia hata wenye wako ndani ya ndoa hakuna wanachonishinda zaidi ya kilio. Ndugu zangu Waislamu, hayo sio ndio malengo ya ndoa, hayo sio ndio malengo ya ndoa. Anasema Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi khalaqa wa ja'ala az-ziwaja mawaddatan wa rahmatan wa birra. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-asma'ul husna was-sifatul 'ulya. Wa nashhadu anna Muhammadan 'abdullah wa rasuluhu, amarna bitamassuk bi sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yawmiddin wan nushur. Amma ba'd. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla wa badiru awqatakum bi ta'ati Allahi subhanahu qabla an tuhalu bainakum wa baina dhalik an taqula nafsun ya hasrata ala ma farratu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Waja wa Allah, anaye haki ya kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa min al-ma'i bashara, ni Allah amewaumba viumbe vyake kupitia maji, fajalahu nasaban wa sihra. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baina yetu kupatikana nasaba, huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni shangazi, huyu ni mjomba, huyu ni kaka, huyu ni dada. Wasihra sio tunasaba. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndoa kuwa ni moja katika maisha ya mwanadamu. Huyu ni mume, huyu ni mke. Wa kana rabbuka qadira, Allah ni muweza Mola wako, Allah hashindwi na chochote. Wajala ziwaja mawaddatan wa rahmatan wa birra. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndoa kuwa ni upendo na huruma na wema. Nakiri na kutangazia ulimwengu kuwa mbinguni, ardhini, baharini hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na utangazia ulimwengu kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja Na maswahaba zake, maswahaba ambao walishikamana na uongofu wa Mtume Muhammad hadi siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tunakuomba na sisi tushikamane na uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Allah, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah. Hiya wasiyatullah, ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallama, na ni usia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Rasulullah yuko pamoja na sahaba wake Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, anamuhusia: ewe Abu Dharr, ewe Abu Dharr, alaika bitaqwallah, ni juu yako kumwogopa Allah, ni juu yako kujenga hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu ra'sul amri kulli. Ewe Abu Dharr, ikiwa utamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utajenga hofu yake Rabbul Izza wa Jalal, elewa kuwa takwa Allah, ucha Mungu au hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kichwa cha matendo yako yote. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tujenge hofu ya Allah azza wa jalla. Annikahu sunnati, anasema Bwana Mtume Muhammad, ndoa ni sunna yangu, ndoa ni mwenendo wangu. Faman raghiba an sunnati walaysa minni, yule ambaye atakaye kuwa mbali na sunna yangu, yule ambaye hatoshikamana na sunna ya kuoa, basi huyo haiko pamoja na mimi. Ndugu zangu Waislamu, ndoa zinapiga kelele, nyumba zinapiga kelele, muoaji analia, anajuta, kwa nini nimeoa? Ni hivyo hivyo wanawake ambao wako ndani ya ndoa wanapiga kelele, wanajuta, kwa nini wameolewa? Kwa nini wameolewa? Ndugu zangu Waislamu, nyumba nyingi zinalia, talaka zimekuwa nyingi. Kwa nini haya yote? Kwa nini haya? Kwa nini mtihani huyu? Ameolewa tu juzi juzi tu, wakati mwingine ina ingaliki michoro ya harusi ingaliki kwenye mikono, tayari talaka imeshatolewa. Ndugu zangu Waislamu, elewa, elewa maana ya ndoa, na hili ni tatizo. Tunasimamia ndoa bila wanandoa kuisoma ndoa na kuielewa ndoa. Mbona wazee wetu wamedumu ndani ya ndoa? Mbona mama zetu wamedumu ndani ya ndoa? Nini tatizo? Nini chanzo? Ndugu yangu, chanzo ambacho nimekigundua na wanazuoni wamekizungumza tena wakakikemea kwa kasi. Ndugu yangu, chanzo cha ndoa nyingi kusambaratika, ndoa nyingi kuvurugika ni watu kukosa elimu ya ndoa. Elimu ya ndoa hakuna kwa sasa. Watu wanaoana hawajui kwa nini tunaoana. Mtu anaolewa hajui kwa nini ameolewa. Kijana anaoa hajui kwa nini ameoa. Hili ni tatizo. Muulize huyo aliyeoa, kwa nini umeoa? Muulize huyo aliyeolewa, kwa nini umeolewa? Nini maana ya ndoa? Nini maana ya ndoa? Waja wa Allah, ndoa maana yake aqdu tazwij baina rajulin wa imra'atin. Ndugu zangu Waislamu, ndoa maana yake ni mafungamano, ni mkataba ya ndoa baina ya muoaji ambaye ni mwanaume na muolewaji ambaye ni mwanamke. Ni mkataba, ni mafungamano, ni kontra baina ya watu hawa wawili. Tunaoana, dada yangu, wewe dada unaolewa, wewe kaka unaoa. Malengo ya ndoa sio ndoa unakwenda kuspendi tu, hapana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala Shusha aya zote tatu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya nyingine, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hizi ni aya tatu ambazo kila aliyeoa alisomewa, kila aliolewa hizi aya zimesomwa. Ndugu yangu, hizi ni aya ambazo zimeitwa mizaqan ghalizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukemea mara tatu, wewe ulioamini, wewe kijana ambaye unataka kuoa huyo binti huyo, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, muogope Allah. Aya nyingine ikasema muogope Allah. Aya ya tatu ikasema muogope Allah. Huyo binti wa watu unamchukua, huyo binti wa watu unamchukua, unamtoa kwenye familia yake, unakuja kuishi naye. Muogope Allah kijana, muogope Allah, taqullaha, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mithaqan ghalizwa. Ndugu zangu Waislamu, leo vijana ukimuuliza kwa nini hauowi, anakwambia hata wenye wako ndani ya ndoa wanalia, wanajuta, hakuna wanachotushinda. Hivyo hivyo hata binti ukimuuliza kwa nini unaolewa, kwa nini hauolewi, anakwambia hata wenye wako ndani ya ndoa hakuna wanachonishinda zaidi ya kilio. Ndugu zangu Waislamu, hayo sio ndio malengo ya ndoa, hayo sio ndio malengo ya ndoa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika ishara ya kuonesha kuwa Allah ni muweza, Allah yupo, amewaumbieni wanawake malengo litaskunu ilaiha, mpate utulivu vijana, wazee wangu, wanaume wenzangu, malengo ya ndoa litaskunu ilaiha, upate utulivu kwa huyo mke wako huyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia huruma ndani ya ndoa na upendo, ambao upendo huyo hauwezi ukampa mama yako, hauwezi ukampa rafiki yako, hauwezi ukampa ndugu yako. Ni upendo spesiale kwa ajili ya mke wako. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Upendo uko wapi kwa wanandoa? Huruma uko wapi kwa wanandoa? Ndugu yangu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni amana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekuchungisha huyo, amekuzawadia huyo mwanamke huyo, ni amana. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mtu ataulizwa, kila mtu ni mchungaji, utaulizwa wewe baba, baba wewe kijana, umemchukua binti wa watu juzi juzi tu, binti mzuri, miaka 18, alhamdulillah, machafu yake yanameremeta, macho yako vizuri, mikono milaini. Leo mtizame huyo binti, subhanallah, unafikiri ni mzee, amezeeka, amechoka. Ndugu yangu, amechoka binti wa watu. Utaulizwa wewe, utaulizwa. Hiyo ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzawadia mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad aliwahusia vijana, anasikika Mtume sallallahu alayhi wasallama akitangaza, ya maashara shababi, enyi kundi la vijana, enyi kundi la vijana, man istataa minkum albaa, yule ambaye atakuwa na uwezo wa kummiliki mwanamke, atakayekuwa na uwezo wa kumlisha, wa kumvisha, wa kumtibisha, ndugu yangu, akawa na uwezo wa tendo la ndoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aowe, aowe, aowe.
Amri ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Una uwezo huyo, una uwezo, basi ni juu yako kusaumu. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Utamuoa nani sasa? Ataolewa nani hao? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakushauri kijana, unataka kuoa. Mtume anasema tunkahu almar'a liarba'i, mwanamke anaolewa kwa sababu ya mambo sifa nne ndizo chanzo cha wewe kumuoa huyo mwanamke. Sifa nne hizi ndizo ambazo unaweza ukamchagua mwanamke kutokana na sifa hizo nne. Mtume anasema anaweza akaolewa mwanamke limaliha, kwa mali zake, mali zake. Ana mali huyu mama, mashallah, ana mamilioni huyo, ana maduka, ikawa ndio chanzo cha vijana kumchukua huyo, au wanaume wakamchukua, ana mali huyo. Au mwanamke anaweza akaolewa kwa sababu ya nasaba yake, mashallah, ana nasaba kubwa, ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa jenerali, ni mtoto wa ministri, ni mtoto wa tajiri, ni mtoto, nasaba yake ni kubwa, ikawa ndio chanzo cha kijana kumpenda na kumuoa. Au sifa ya tatu ni jamaliha, anaolewa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, mashallah, ni mzuri, ni mrembo kweli kweli, dunia inamfahamu, ulimwengu unamfahamu, mitandao inafahamu kuwa huyu binti ni mrembo, huyu mwanamke ni mrembo, ikawa ndio chanzo cha kijana au mwanaume yeyote akamuoa kisa urembo wake. Kisha sifa ya nne ni diniha, mwanamke anaweza akaolewa kwa ajili ya dini yake. Dini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akakushauri wewe kijana, fasfar bizati dini, fasfar bizati dini taribat yadaka, mchague mwanamke mwenye dini, mchague mwanamke mwenye dini, mikono yako itasalimika, maisha yako yatasalimika, moyo wako na akili vitasalimika. Anasema Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kijana unataka kuoa, kijana unataka kuoa, anakushauri mmoja katika wema waliotutangulia katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema wa fi buyuti rijalu an-nisa'u, ndani ya manyumba ya wanaume kuna wanawake. Ukitaka kuoa usimtizame huyo mwanamke ambaye unataka kuoa, tizama baba yake ya huyo mwanamke, tabia zake zikoje, tizama wakaka zake wa huyu mwanamke wakoje. Ikiwa baba na wakaka zake wako sawa, tabia zao ziko sawa, ni watu wa msikitini, ni watu wa madarasa, muoe huyu binti, muoe huyo, kama hutajuta. Ndugu yangu, usijichanganye, anavaa niqabu, anavaa jilbabi. Hapana, hicho sio kigezo, hicho sio kigezo cha kumchagua mwanamke mwema. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ad-dunya mata'u, ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Dunia ni starehe, dunia ni starehe, lakini ili dunia yako iwe starehe, ili dunia yako iwe starehe, inakubidi wewe baba, wewe kijana, umpate mwanamke mwema, mwanamke mwenye dini, mwanamke wa msimamo, mwanamke mwenye kushikamana na dini, si mwanamke aliyesoma dini. Hapana. Unaweza ukasoma dini wewe ni mchafu. Hapana, ni mwanamke mwenye dini. Ndio maana Mtume wetu Muhammad akawashauri nyinyi wazee, nyinyi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazawadia mkapata watoto wa kike, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Ni neema kupata binti, kumpata mwanamke, kumpata mtoto wa kike ni moja katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Lakini Mtume anasema idha jaa man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Wewe baba, wewe baba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha akakuzawadia neema ya binti, una mabinti wawili watatu. Sasa Mtume anakuelekeza wewe, atakapokujieni Mwanaume mwenye tabia, ni kijana mwenye tabia njema, mashaallah, mwenye tabia njema na dini yake nzuri, muozesheni, mpeni mke huyo kijana. Usitizame anamiliki, ana magari, ana manyumba, yuko Ulaya, muozesheni huyo. Kinyume cha hapo, ila tafaalu, ikiwa mtashindwa nyinyi wazazi kuyafanya hayo, kushikamana na agizo hilo la Rasulullah, takun fitna wa fasadun arid. Anamaliza Mtume Muhammad, mkishindwa kuwaozesha binti zenu kwa wanaume wenye dini, wenye sifa ya dini, tabia zao ni njema, basi umeandaa ufisadi wewe duniani. Ndio leo hao tumeshindwa kuwaozesha binti zetu kwa wanaume wa dini. Leo tizama mimba za nje ya ndoa zimekuwa mingi, watoto wa nje ya ndoa wamekithiri. Nini sababu? Hamtaki kuwaozesha mabinti zetu. Angalia anasoma sawa, acha aendelea, anasoma, anamaliza somo la 13 tayari ameshakuwa nofu aendo permanasi. Bikra hakuna, hakuna. Utaitoa wapi hiyo bikra wakati mmethamini dunia kuliko akhera? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lisa'il mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu wa ya fawza almustaghfirin. Tumuombe msamaha Allah, hakika Allah ni mwingi wa msamaha mwingi. Alhamdulillah, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani na baraka zimwendee Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, ukizikosea njia hizi tatu katika kuchagua, basi elewa utaishi maisha mabovu duniani na mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala utachoka. Njia ya kwanza, ikhlasu lillah. Oa mwanamke kwa ajili ya Allah. Olewa dada yangu kwa ajili ya Allah. Usioe kwa sababu jamaa zako wanakusema sana. Usiolewe kwa sababu jamaa zako wanakusema sana. Usioe kwa sababu umri umerepa. Usiolewe kwa sababu umri umerepa. Oa au olewa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mchague huyo mwanaume umpende kwa ajili ya Allah. Mchague huyo mwanamke umpende kwa ajili ya Allah. Maisha yenu yatakuwa maisha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume, watawekwa chini ya kivuli ambacho kivuli hicho hapatokuwa kivuli siku ya Kiyama ila kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atauliza, Allah atanadi, aina almutahabuna fi jalali, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu? Uzillukum fi zilli yawma la zilla illa zilli, niwafunike kivuli siku ambapo hapatakuwa kivuli ila kivuli chako. Kaka yangu, mpende huyo mwanamke kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada yangu, mpende huyo mwanaume kwa ajili ya Allah. Usipende uhandsome wake, usipende maisha yake, usipende pesa zake, usipende kazi yake, lakini mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho utakuja kunishukuru, kesho hautojuta. Jambo la pili, kaka yangu, dada yangu, muoe wewe kaka, muoe kaka, muoe huyo dada kwa ajili ya dini yake. Acha kutizama uzuri. Ikiwa atakuwa mzuri kisha akawa na dini, dini sio Uislamu tu, ni hiyo dini uiweke ndani ya vitendo. Amri za Allah aziweke ndani ya vitendo, makatazo ya Allah awe mbali. Huyo ndio tunasema huyo ana dini. Dini sio Uislamu, si Uislamu tu, la. Dini ni tabia, dini ni amri za Allah aziweke ndani ya vitendo. Huyo ndiye tunasema ana dini na tabia njema. Waja wa Allah. Jambo la tatu, muoe mwanamke mwenye msimamo, Muoe mwanamke mwenye msimamo. Olewa na mwanaume mwenye msimamo, habadilikaji badilikaji, muoe huyo. Haya mambo matatu haya yatakufanya ndoa yako idumu. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tuoe wale ambao tunaowapenda. Oa yule ambaye unayempenda, olewa na mwanaume unayempenda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaweka idadi, akasema 2, 3, 4. Unaweza ukamuoa, ukawaoa wanawake wawili au watatu au wanne. Inajuzu katika Uislamu kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, inajuzu. Leo masingo maza wanazidi kuwa wengi, leo wajane wanakuwa wengi, leo mabinti na wanawake wanazidi kuwa wengi. Vijana hatutaki kuoa, vijana wala hatuna shida tena ya kuoa. Zina imekuwa ni ya kawaida sana. Subhanallah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameturuhusu, ikiwa una uwezo ongeza mwanamke. Leo waume za watu, leo waume za watu, ni maana mwanaume ana mke wake, lakini leo ndio wazinifu bora, wazinifu machachari. Subhanallah. Ndugu zangu, tunakwenda wapi? Ndugu yangu, unakwenda wapi wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekuruhusu kuongeza mwanamke? Ongeza mwanamke wa pili, kama hawakutoshelezi ongeza watatu, kama tena ongeza wanne. Ona Uislamu. Lakini leo ushuhuda, wanawake wanatoa ushuhuda kuwa wanaume leo wenye wake zao leo ndio wazinifu, fanauzu billahi min dhalik. Ndugu yangu, unataka matatizo na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatafuta matatizo na Allah. Ongeza mwanamke. Lakini Sheikh Uthaymeen rahimahullah ameziweka sharti tatu. Usisikie hutuba nakwambia uongeze, utoke hapa moja kwa moja unaenda kuongeza. Zisikilize hizi sharti tatu za wewe zinazokuruhusu wewe kujiongeza mwanamke, kuwa na wake wawili au watatu au wanne. Kuna wakati mwingine wewe, sisi Waislamu leo tumekuwa majanga leo, mtu anaoa mwanamke zaidi ya mmoja, tizama maisha yake, kisha anakwambia sema Allahu huwa razzaq. Naam, Allah ni razzaq. Naam, Allah ndiye anagawa riziki. Lakini ndugu zangu Waislamu, si huyo huyo mtume wa Allah aliyesema, enyi kundi la vijana, atakayekuwa na uwezo aoe. Uwezo gani? Sio uwezo tu wa tendo la ndoa, ni uwezo wa kuwahudumia. Mke wa kwanza mwenyewe maisha magumu, tayari asubuhi saa 1 saa 12 huyo na kitunga cha avoka ya voka ya voka, barabara kwa barabara, unataka kuongeza mke. Hii ni dhulma, hii ni dhulma, wala hakuna mafunzo ya Uislamu yamekufundisha hayo. Tosheka na huyo mke wako, usubirie neema za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakapokufungulia neema, hapo sheria inakwambia ongeza. Lakini kwa maisha hayo unapanga nyumba ya 7,000, maisha yenyewe kula shida, watoto shida, kusoma wenyewe shida, kuvaa shida, lakini unataka kuongeza mke. Sheria ya Uislamu inakwambia hapana, never. Aliulizwa swali hilo Sheikh Uthaymeen rahimahullah, ni zipi sharti za mwanaume kuongeza mke? Anasema sharti ya kwanza, an yakuna al-insanu indahu qudratu maliya. Sharti ya kwanza ni huyo mwenye anataka kuoa awe na uwezo wa kimali, uwezo wa kuwalishiza wake zake, uwezo wa kuwavisha wake zake, uwezo wa kuwanunulia mafuta wake zake, wakiumwa awapeleke kwa mganga, watoto wasome. Ukiwa na uwezo huyo, wewe sheria inakwambia ongeza. Leo nani anafanya hivyo? Watoto hawasomi tena. We kazi yako tu ni kulala na kuamka. Nitaongeza. Utaongeza nini wewe? Anadharau. Hey, subhanallah. Unaongeza kwa sababu mke wako anadharau.
Unaongeza mke kwa sababu mke wako hakuheshimu. Unatafuta matatizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na uwezo wa kuwalishiza wanawake wake zako, uwe na uwezo wa kuwavisha, uwe na uwezo wa kuwahudumia. Anakumbuka jilibabu ulimnunuliaga mwaka wa 2019, njoo jilibabu ulimnunuliaga, nguo hajuaji kupendeza, si kwa kuwa si mzuri, wapendezesheni wake zenu. Ukitoka nje unawaona wanawake wanameremeta, hivyo vinavyomeremeta vinameremeteshwa. Hao mnaona wanapendeza. Kuna wanaume wenzako na mandevu wanawapendezesha. Wapendezeshe wake zenu na wao watawamezea mate. Unawamezea mate wake za watu, huku unawamezea mate wachumba za watu, unashindwa kumpendezesha mke wako. Mpendezeshe mke wako, avae, apendeze, nguo mpya. Wallahi, kuna wakati utaona natosheka. Shehe, mbona uongeze? Anatosheka na wangu, natosheka na mke wangu. Acheni misemo ya kusema mke mmoja hatoshi. Wakati mwingine hata mke wako huenda na kuvumilia tu. Acha hiyo misemo ya kukahawa tu. Mke mmoja hatoshi, ni basi tu. Ni basi. Kweli. Sharti ya pili, an yakuna al-insanu indahu qudratu badaniya. Sharti ya pili, mwanaume awe na nguvu za kiume. Nguvu za kiume, huku safi na huku safi. Sio hawa, huyu ulimwengu wa projet wa kuboost. Vijana wanajua mambo ya kuboost. Miili yetu ni kuboost. Naenda kunywa tena bwana, nasikia ni kali. Kali gani? Huna. Kama hauna nguvu, ukitaka unywe termusi ya kwanza na ya pili, waongeze na janja, walete na mruturutu, waongeze vitu vya maajabu ajabu. Mwisho nini sasa? Prostate. Ndio mwisho wa hii. Prostate. Hey, subhanallah. Nguvu za kiume ni mkichwa. Pakiharibika hata unywe hivyo vyote hamna kitu. Kuwa na amani ndani ya kichwa. Fanya mazoezi, kula vizuri. Uwe na 50 kilo ya mchele, 30 kilo ya maharage na 500 ziko stand by, uone kazi itakuwa. Hayo hamwezi mkaelewa hayo, kwa sababu kuna mtu kasha waharibu. Wende hapa, hii dawa komesha. Komesha gani? Kitu unakikunywa unakunjwa sura. Muogopeni Allah. Uwe na uwezo, nguvu za kiume za kuwahudumia wake zako hao. Sio huku analia, huku unamfurahisha, huku unamfurahisha, na wao wakienda sasa, ni rijali ule, ni rijali, ni mwanaume kule wakiwa wawili, njoo nini sasa? Njoo nini? Kila huyu analaumu, kila huyu analaumu. Wakati mwingine anakuambia usiniguse hata. Kama ni vile vya jana usiniguse. Unaona? Kila kesi waulize mashehe. Kesi nyingi ambazo tunazihudhuria, makesa mingi ya wanandoa, hati halitokosa hilo. Shehe, niseme. Unasikia mwanaume, sasa useme nini? Ase acha aseme. Acha aseme. Sasa aseme njoo nini sasa? Aseme njoo nini? Tayari sisi watu wazima tulishajua hapa hamna mtu hapa. Ni sharti inatembea. Sharti ya tatu ya kuongeza mke, an yakuna al-insanu indahu qudratu ala al-adli baina zawjat, awe na uwezo wa uadilifu. Uadilifu ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, fa in khiftum alla ta'dilu, kama unaona hautoweza uadilifu, baki na huyo mmoja. Shida iko wapi? Shida iko wapi ukibaki na huyo mmoja? Huna uwezo, huna moyo wa uadilifu, na uadilifu hauwezi ukawa nao na wewe hauna pesa. Kinachosababisha wengi kukosa uadilifu ni krize. Huyu unampa rengarenga, huyu ukijikaza, huyu kwa haya maisha ya leo. Kuna zingine darasa, muwe makini Waislamu. Maisha haya, nyumba ya 250,000 Zangu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unaeneza hizi sharti, sheria inakwambia ongeza wa pili, ongeza wa tatu, ongeza wa nne. Ala wasallu ala hadi al-bashir akrama ar-rasul wa khayra an-nazir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an khulafai al-arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali.